Serikali inatambua kwamba vijana wana changamoto mbalimbali zikiwemo za kukabiliana na ajira, usawa katika kufikia huduma rafiki za afya kama vile afya za uzazi na ukatili kwa baadhi ya hasa akina mama, ujuzi ambao wakati mwingine unapelekea vijana wengi kutoajirika au kutoweza kujiajiri. Serikali katika kukabiliana na changamoto hizo imekuwa au imeweka programu mbalimbali kwa nia ya kuwaendeleza vijana, na baadhi ya programu hizo ni pamoja na programu ya kukuza ujuzi nchini. Kauli mbiu yetu ambayo tumetoka kuisema si muda mrefu, ambayo ni Green Skills, ni miongoni tuna programs ambazo zimewekwa mahususi kwa ajili ya kukuza ujuzi wa vijana nchini, ikiwemo ujuzi wa kimazingira. Na programu hii ya ukuzaji ujuzi ina vipengele vinne ambazo hii programu inaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Na programu hizo ni utambuzi wa elimu ambayo imepatikana nje ya mfumo rasmi au ambao tunasema recognition of prior learning, uwanagenzi apprenticeship, lakini pia tuna internship au mafunzo ya utarajali na upskilling na reskilling kwa wafanyakazi na vijana kwa ujumla. Na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kukabiliana na tatizo la ujuzi na ajira, kwa mfano katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 mpaka hii leo, vijana zaidi ya 22,000 wamepatiwa ujuzi ambao wameupata nje ya mfumo rasmi au recognition of prior learning, wameweza kutambuliwa kupitia kwenye vyuo ambavyo tunashirikiana navyo hasa vya VETA. Lakini pia kwa kipindi hicho cha tangu 2017 mpaka hii leo tumeweza kutrain vijana zaidi ya 91,106 katika eneo la uwanagenzi au apprenticeship, ambayo inasaidia kuwapa ujuzi ambao wanaweza kuweza kujiajiri au kuajirika kirahisi. Lakini pia tumekuwa na mafunzo ya utarajali au uzoefu kazini internships, ambayo katika kipindi hicho pia vijana zaidi ya 6,000 pia wamepewa mafunzo na Ofisi ya Waziri Mkuu na kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini tumekuwa na programu ya upskilling ambayo nayo kwa kipindi hicho zaidi ya wafanyakazi na vijana 2,000 wamepatiwa ujuzi. Na hapa juzi juzi mwaka jana tumeanzisha program kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika ile program ya Building Better Tomorrow, na zaidi ya vijana 840 tayari wamefadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo katika hali hiyo ni katika jitihada pia za kuwasaidia vijana kuwapa ujuzi ambao unawezesha kufanya kazi mbadala ambazo ni rafiki kwa mazingira, ambayo inaendana na kauli yetu mbiu hii. Lakini pia kupitia katika kitengo chetu au idara yetu ya maendeleo ya vijana ambayo inaongozwa na ndugu yetu Dr. Mwiga, tuna program mbalimbali ambazo tumeziweka na malengo ambayo tumejiwekea katika kuhakikisha kwamba vijana kweli wanakuwa wiwa. Na programu zetu zimejikita katika maeneo manne. La kwanza ni kuwawezesha vijana kiuchumi, na katika hili tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao mwaka jana tumefanya marejeo ya Youth Development Fund, mwongozo wa utoaji mikopo, na hii ni fursa adhimu ambayo nadhani vijana inabidi muichangamkie. Na kwa mwaka jana peke yake nadhani tumeratibu kupitia 442.
Kiwango kikubwa cha mikopo ambayo imeenda kwa vijana, watu wenye ulemavu pia ambao ni vijana, lakini pia kuna vijana kupitia vikundi vyao, na sasa hivi mwongozo pia unaruhusu hata individual kuweza kukopa mpaka hata milioni 50, Dr. Mwiga. Na kwa mwaka jana, mwaka wa fedha mwaka jana tumetoa zaidi ya bilioni 1.8 kwa vijana katika kuboresha manufaa na uchumi wao.